Waheshimiwa waandishi wa habari, tumemaliza kumsikiliza shahidi wetu ambaye leo alikuwa ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima, kama ambavyo mlikuwepo asubuhi. Kwa siku ya leo tumemaliza kumsikiliza na tunashukuru kwamba ametoa ushirikiano ambao tulikuwa tunautarajia. Kwa hiyo kwa kifupi, bado swala hili linaendelea. Tumemhoji kwa leo. Moja ya kazi kubwa ya hii kamati ni kuchunguza kile ambacho mheshimiwa mbunge au yoyote ambaye anakiuka sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge huwa anashtakiwa nayo, na kanuni za bunge pia huwa anaitwa hapa, na tunashukuru tumemsikiliza na sasa ameweza, tumemruhusu ameenda, lakini shauri lake bado linaendelea. Sijui kama kuna lingine lolote.
Kuna swali.
Karibu.
Mheshimiwa, kama akikutwa na hatia ni adhabu gani zinazomkabili?
Kwanza yeye tutakutana naye kesho kutwa Jumatano tena mchana, ambaye itakuwa ni tarehe 25 kama sikosei. Tunaendelea naye, lakini huwezi kusema katika hatua hizi kwamba unaweza ukamchukulia hatua gani, kwa sababu si adhabu ya aina moja inayotolewa, ziko aina nyingi, ziko adhabu za aina mbalimbali, na hata mtu huwa anasamehewa pia ipo. Lakini katika hatua hii siwezi kuongelea adhabu kwa sababu bado kamati, na bahati nzuri mmekuta wana kamati hawajaondoka bado, hatujafikia hatua hiyo ya kwamba kwa sasa kuna picha ya adhabu fulani. Na hata kama ingekuwepo adhabu yoyote, bado mimi mwenyekiti wa kamati hii ya maadili na madaraka ya bunge si msemaji kwa niaba ya bunge, bali Mheshimiwa Spika ndio mleta shauri kwa mujibu wa kanuni, na tukimaliza huwa tunampelekea yeye, sisi tumepata findings gani na nini mapendekezo yetu tunayapeleka kwake, na yeye anakuwa ndio mwenye shauri. Kwa hiyo katika hatua hii siwezi kusema chochote kuhusu adhabu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na swali moja. Pengine kwa nini mchakato huu ama mahojiano haya yanaonekana pengine kuchukua siku zaidi ya moja? Labda swala hili lina ukubwa kiasi gani, na hata mpaka mmesema Jumatano mtakutana naye tena kuendelea kutafuta finds zingine?
Kwanza kama mnavyofahamu tumekutana naye mchana. Na nyinyi mlikuja, tumekutana naye mchana. Kwa hiyo halina sababu tofauti sana kwamba kwa nini siku mbili. Ingewezekana ikawa hata siku tatu nne, inategemea na mjadala unavyokwenda na jinsi ambavyo na shahidi mwenyewe, manake hapa sisi hatuiti mtuhumiwa, tunaita shahidi, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Gwajima hapa ni shahidi, jinsi yeye anavyojieleza, na tunampa uhuru wa kutosha kwenye kuzungumza. Sasa ukishampa shahidi uhuru mkubwa wa kuzungumza, unaweza ukawa siku hiyo hamkumaliza kile ambacho mlitaka kumuuliza au kumhoji. Ndio maana tunaenda siku ya pili, lakini hatuendi kwa sababu eti kuna jambo ambalo ni special sana. Hapana, ni taratibu za kawaida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru.
Basi siwezi kwenda shule, wamezuia ambao hawajachanjwa. Basi jamani, nitafanyaje? Chanjeni tu. Tutaanza shule zetu, tutaanza pharmacy zetu, tutaanza. Hatukubali. Hatukubali. Kwenye issue ya kuchanjwa hatukubali. Tutaanza shule zetu, tutaanza pharmacy zetu, tutaanza magari yetu, daladala zetu, ndege zetu. Humu humu ndani ya nchi tutalipa kodi kwa serikali, lakini tutasema kwenye pharmacy yetu ingia mtu yoyote. Hapo imeandikwa inalindwa kwa damu ya mwanakondoo. Kwenye basi yetu ingia mtu yeyote. Kataa. Unanielewa eh? Hebu sema nakataa. Kwa hiyo sasa hawa wakubwa wakubwa wa dunia wana unite pamoja. Wanakuwa na agenda yao ya kuzaa ulimwengu mpya. Hebu sema kuzaa ulimwengu mpya. Wazungu wanasema new world order.
Ulimwengu mpya unatakiwa kuzaliwa. Friction unayoiona hii friction ni process ya kuzaa ulimwengu mpya. Lakini ili uzae ulimwengu mpya lazima wa control wenye akili, kwa sababu wenye akili watakupinga. Unapo control wenye akili unawaingizia vitu ambavyo mwisho wao baada ya muda mrefu utadhibiti fikra zao, utadhibiti maamuzi yao, utadhibiti movement zao, na utawaona popote wanapokwenda. Unawadhibiti. Create a problem, then bring a solution. I say again, intelligence, demonic and satanic intelligence is to create a problem. Unasababisha tatizo halafu unakuwa na ufumbuzi. Nikupe mfano. Mimi hapa sasa hivi tunataka kutoa sadaka sasa hivi hapa. Lakini kuna watu tukisema toa sadaka wana 100,000 ndani, watatoa 5,000. Mimi nikitaka nikusearch, kila mtu ni msearch, utakubali? Sikubali. Kwa nini unisearch bwana? Mimi nimekuja kanisani mwenyewe hafu unisearch. Siwezi kukubali. Lakini nikisema hivi, jamani, subirini jamani, hapa tumepokea taarifa za kuaminika, kuna watu 10 humu ndani wana bomu mfukoni, kwenye pochi, wamo humu ndani, tuko kwenye hatari. Kila mtu akae pale pale ulipo. Mashujaa wanapita kumsearch mmoja mmoja. Hujasachiwa pale? Tutasema polisi wa hapa wanapita kumsearch mmoja mmoja. Nasema na tumepewa taarifa hili bomu yani ni hatari sana, hautakiwi hata kujitikisa, tulia hivi. Unakuta wale woga wamenyosha mkono, search baba, search baba, pekua na kwenye pochi. Kwa hiyo unachukua hela zote. Kumbe ulikuwa na 100,000. Ndio inaitwa control. Hebu sema control. Na dunia inafanya, inavuvia hofu ili mkubali kuwa kwenye control. It's a control. It's a manipulation. Na kwa hiyo wale ma mastermind wa dunia, ambao dunia ina mifumo, hebu sema dunia ina mifumo. Mifumo ya dunia ndiyo inayosababisha mambo yanayotokea duniani. Wako watu wanao control dunia kwa ajili ya mpinga Kristo ajaye. Lakini pia kwenye Biblia yako mataifa ambayo yamesemwa na Mungu yatafanyika kuwa dawa. Mataifa haya yatainuliwa na Mungu kwa ajili ya dunia, yako mataifa. Na mimi na ahadi ya Mungu kwamba Tanzania ni moja kati ya mataifa ambayo Mungu atatumia. Nina ahadi. Nilihubiri mkutano Tokyo siku moja, mkutano wa zaidi ya watu 8,000. Nikasema hivi, mimi naamini, na sasa hivi nakwambia wewe, naamini watakaokwenda motoni ni wachache, watakaokwenda mbinguni ni wengi. Nachukia sana kumkuzakuza shetani, atachukua maelfu, mamilioni, maelfu, mimi siamini hivi. Mimi naamini kuna hekima imeandaliwa na Mungu siku za mwisho. Baada ya watu wa dunia kuwa injili zao zimenoki, Mungu atainuka mahali. Wakati watu wote, hebu jaribu kuwaza, nikwambie. Sasa kwa mfano, natoa mfano. Ni mfano tu. Huu ni mfano tu. Natoa mfano kwa mfano, tuseme kwa mfano, tumechanjwa sote. Lakini kumbe chanjo ina matatizo. Sote tukawa tupo tu nchi nzima tu. Baba, nasema mfano. Nani atasaidia taifa sasa? Si angalau tupatikane ambao hatuchanjwi. Ikitokea la kutokea tuwasaidie.